Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Baada ya kumalizika kwa msimu 2021 2022 na kisha msimu 2022 2023, tumeshuhudia timu ya Young African wakiwa na msimu bora kabisa, hasa msimu huu ambao umemalizika. Kwa msimu 2021 2022 tulishuhudia timu ya Young African wakitoa ubingwa wa ligi kuu wakiwa hawajafungwa mechi yoyote, yani unbeaten. Lakini pia niseme kwamba katika michuano ya kimataifa waliondolewa katika hatua ya in the second preliminary round katika kombe la klabu bingwa barani Afrika na timu ya Rivers United ya nchini Nigeria. Kwa msimu 2022 2023 umekuwa msimu wa mafanikio sana kwa timu ya Yanga mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu, kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia na ngao ya jamii, lakini pia na kufika fainali kwa kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapa ni baada ya kuondolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya in the second preliminary round na kuangukia upande wa kombe la shirikisho. Upande wa shirikisho wamefika fainali na ambapo wamekutana na timu ya USM Alger. Na kilichofanya Yanga kukosa ubingwa si kwa sababu ya idadi ya mabao, ila ni sheria ya bao la ugenini mara baada ya aggregate kusoma bao 1-1. Katika uwanja wa Mkapa walikubali kichapo cha mabao 2-1, na katika uwanja wa nyumbani USM Alger nao walikubali kichapo cha bao 1. So wakaja kupishana katika bao la ugenini, lakini hii haikuwa na madhara sana kwa sababu aliyetoa ubingwa ametoa kwa average ya bao la ugenini. Lakini kitafsiri, kama kungekuwa hamna sheria ya bao la ugenini, basi Yanga angeweza kupata chochote kile kwa sababu wangeenda katika hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini kwa sababu ya sheria ya bao la ugenini, hii moja kwa moja ikaweza kuamuru timu ya USM Alger kuweza kutoa ubingwa. Hapa najaribu kuyaelezea mafanikio ya Yanga Sports Club ambao waliweza kuyatengeneza kwa msimu huu wa 2022 2023 kuelekea msimu wa 2023 2024. Yanga Sports Club wamejipanga kuhakikisha wanafanya vyema kabisa, na sehemu ambayo wamejipanga kuhakikisha wanafanya vyema zaidi ni katika masuala ya kiusajili. Wapo baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Yanga na kuna wachezaji wengine ambao wataweza kusajiliwa. Sasa taarifa ambazo nimezipata ni kuhusiana na usajili wa kwanza ambao Yanga Sports Club wameukamilisha hadi sasa, usajili wa mchezaji FABRICE NGOMA kwenda Yanga. Sasa lilikuwa ni swala la muda kama taarifa niliyokusomea mwanzoni kuhusiana na kile kilichopostiwa. Huyu wa kwanza alikuwa anatoa taarifa ya kwamba FABRICE NGOMA kwenda Yanga ni swala la muda, na taarifa yake akawa anasema hivi: taarifa zinaweza kuwa kiungo mshambuliaji wa zamani wa Raja Casablanca Athletic FABRICE NGOMA atajiunga na Young Africa kwa mkataba wa miaka miwili baada ya makubaliano rasmi baina ya uongozi wake na Yanga kukamilika. FABRICE NGOMA amevutiwa na ofa ya Yanga lakini pia mazingira ya ligi ya Tanzania na yupo tayari kwa changamoto mpya hapa Tanzania. Sasa hiyo ilikuwa ni taarifa mwanzo, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba tayari ashasaini mkataba wa miaka miwili na muda sio mrefu atatambulishwa ndani ya Yanga. So msimu ujao tegemea kumuona akiwa na jezi ya njano na kijani. Na taarifa zinazomtoa katika timu ya Al Hilal ni machafuko ya vita yanayoendelea nchini humo, na wapo wachezaji wengi ambao wataondoka katika ligi ambayo imesimamishwa kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea. Usajili wa FABRICE NGOMA ni usajili mkubwa sana, maana ni mchezaji anayemudu zaidi ya nafasi moja katika eneo la kiungo, na ni jambo ambalo Yanga kwa sasa yamekuwa ni mapendekezo makubwa kutoka kwa kocha mkuu Nasreddine Nabi kuhitaji mchezaji ambaye anacheza nafasi zaidi ya moja ili awe anaweza kupata machaguo mbalimbali pale ambapo mchezaji mmoja anaweza akapata majeraha. Ndio jambo kubwa ambalo linazungumzika katika mitandao. Usajili wa FABRICE NGOMA ndani ya Yanga unaopa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.